Muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5, kwa sasa naleta taarifa ambazo wengi mngependa kuzisikia. Ni juu ya hii vita inayoendelea baina ya nchi ya Kongo pamoja na awa wa Rwanda. Sasa nini kinaendelea? Sasa baada ya DR Congo kuvamiwa na kushambuliwa na waasi kupelekea wanajeshi pamoja na raia wao kufariki, wameamua kuandikia barua timu ambazo zinafadhiliwa na nchi ya Rwanda ambazo zinavaa Visit Rwanda. Timu hizo zinajulikana kama Arsenal ambayo inapatikana nchini Uingereza, London, Paris Saint-Germain ambayo inapatikana nchini Ufaransa pamoja na Bayern Munich. Sasa kinachoendelea kulingana na DRC, waziri wake wa mambo ya kigeni Therese Kayikwamba Wagner ameziandikia barua klabu ya Arsenal pamoja na PSG pamoja na Bayern Munich ya Ujerumani kusitisha ufadhili na ushirikiano wa mauzo nchini ya mipango ya Visit Rwanda, wakidai kwamba idadi ya wanajeshi wengi pamoja na watu na wapiganaji wa jeshi la FARDC huko Goma kusaidiana na kundi la waasi la M23. Sasa katika barua yake ya klabu ya Arsenal ya Uingereza, waziri Wagner amesema kwamba Rwanda inastahili kulaumiwa kwa hatua zake ndani ya DR Congo, kwani Umoja wa Mataifa umeripoti kwamba kikosi cha wanajeshi zaidi ya 4,000 kutoka nchini Rwanda kiko ndani ya DR Congo na kinashiriki kwenye vita inayoendelea nchini humo. Na huku klabu hizo zikisubiriwa kufanya maamuzi kuhusu ombi hilo la DR Congo na shutuma dhidi ya Rwanda, DRC imeenda kuwasilisha hoja yao ya hali mbaya inayohusishwa mashariki mwa nchi hiyo ambako panajulikana kama Goma. Sasa chanzo cha picha Bayern Munich, maelezo ya picha kutoka kushoto kwenda kulia, mkurugenzi mtendaji wa bodi ya maendeleo ya Rwanda RDB Clare Akamanzi, mkurugenzi mtendaji wa Bayern Munich Jean Christian Desin na waziri wa michezo wa Rwanda Aurore Mimosa Munyangaju. Sasa waziri Wagner ameiambia kwamba klabu ya Arsenal kwamba maelfu ya watu wamekwama jijini Goma ambako hakuna njia ya kuingia wala kuingiza chakula, huku huduma za kusambaza maji na umeme zikiwa zimekatizwa. Sasa hakuna usalama wa watu wameuawa na wizi unakisiri mjini. Sasa mfadhili wenu anahusika moja kwa moja kwa mahangaiko haya ya wengi. Barua hiyo inaangazia mpango wa Visit Rwanda unaofadhili moja kwa moja na wachimbaji wa madini haramu unaoendelea katika maeneo kadhaa yaliyo kuwepo mashariki mwa Kongo. Sasa na kufikishwa mpaka nchini Rwanda ambako inasafirishwa ughaibuni kama madini yake ya asili. Sasa hii ni taarifa ya waziri wa mambo ya nje ya nchini Kongo Bwana Wagner akiongea juu ya hilo kinachoendelea nchini Kongo na kuwashtaki kwa wafadhili ambao wanaofadhili zile timu kubwa ambazo ziko Ulaya kama wasitishe ufadhili wao. Ni kwamba ufadhili unaotumia hizo hela zinazoenda zinatokana na uvujishaji wa damu wa wananchi wa Kongo, askari wa Kongo, kutokana na nchi yao ya Rwanda ambayo hiyo wanaitangaza inaonyesha wenyewe ndo wahusika wakuu na wafadhili wa hilo kundi la waasi ambalo linaleta mtafaruko katika nchi ya Kongo. Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali ambazo tutaweza kukuletea uzisikie kuhusiana na hii vita.